Mungu ili atupe maelekezo ya kushughulikia madhabahu. Lakini Gideon alijenga madhabahu ya pili. Baada ya maelekezo, alijenga madhabahu kwa Mungu wake. Alipoangusha madhabahu, akajenga madhabahu kwa maelekezo ya Mungu wake, akasema sawasawa na taratibu zake, sawasawa na maelekezo yake. Na Mungu alijidhihirisha kwa Gideon, ile vita ya miungu ya kwa Mungu aliimaliza kimya kimya. Ile madhabahu ilikuwa ni madhabahu ya kiuchumi yenye kubeba baraka za Mungu kwa Gideon anapokuwa anafanya kusudi la Mungu kwenye maisha yake. Kuna madhabahu ya kanisani kama hii, tunapata baraka za Mungu kwenye ibada, lakini wewe binafsi kwenye moyo wako lazima uwe na madhabahu ya Mungu wako, ili Mungu wako, kwa sababu nilisema hivi, una njia yako binafsi ya kutoka kiuchumi, kwa lazima utengeneze mahusiano binafsi na Mungu wako. Kwa unapoipanda ile madhabahu ya baba yako, sadaka ikunenee vitani. Kuna mahali tunaenda kwenye kufanya vita ya madhabahu na tunaanza maombi, Mungu ananiambia, "Mzava, stop, acha hayo maombi." Alafu nanyamaza. Ananiambia, "Leo mnakufa wote. Lazima sadaka yenu inene mbele zangu, iwasaidie kuvuka kwenye hiyo vita." Na katika huduma yangu, kati ambavyo Mungu amenifundisha mimi ni kutoa sadaka sana. Mimi ni mwombaji, lakini nimefundishwa kutoa sadaka kuliko maombi nayoomba, kwa sababu sadaka ikitolewa, sadaka isiyo na kilema, inamleta Mungu mzima mzima. Lakini unaweza kwenye maombi ukakosea kuomba katika mapenzi ya Mungu, lakini sadaka ukitoa kwa moyo wa kupenda inaenda moja kwa moja kwenye kiti cha rehema. Na sadaka anafata Mungu, hafati malaika. Ndio maana Eliya akasema, sasa hapa lazima tumdhihirishe Mungu hapa. Lakini akajua kanuni nyepesi na nzuri ni sadaka kwenye madhabahu. Lakini na watu wengine wote waliokuwa wanamwabudu Baali wakasema, "Aisee, Eliya, maneno hayo ni mazuri." Walijua Baali wao kwenye sadaka anakuja. Walijua kwenye sadaka anajidhihirisha. Nikwambie hivi, sadaka ikitolewa upande wowote ina nguvu kiutendaji. Hata wewe uko hivyo ulivyo kwa sababu ya athari ya sadaka za miungu ya kwenu. Ulivyo unavyojiona hivyo ni matokeo ya sadaka kwenye miungu ya kwenu. Kwa wale watu walisema, "Eliya, hii iko vizuri," wakasema, "Maneno hayo ni mazuri." Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, sheria ya ulimwengu wa roho ya kudhihirisha msaada wa rohoni ni sadaka. Ndio maana kila mahali kunadaiwa sadaka. Mungu asaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Turudi kwa Eliya. Eliya hakwenda kichwa kichwa. Kwanza alipata ufahamu, alipata maelekezo, na alienda kwa maelekezo kamili. Ile vita ilikuwa ni rahisi kweli kweli. Fikiri, wewe uko peke yako, wenzako wako 400. Sijui nitumie lugha gani muweze kunielewa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakiwa wengi, nguvu inakuwa kubwa zaidi, lakini mmoja nguvu ni ndogo. Lakini Eliya hakuangalia wingi, Hakuangalia taifa zima limegeuka kwa Baali. Alichoangalia ni maelekezo ya Mungu wake, akiyatii ile vita ni ndogo sana kwake. Na kweli ile vita ilikuwa ni ndogo kweli kweli kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Andika, Eliya alijua mfumo wa ibada ya Baali. Eliya alijua mfumo wa ibada ya Baali, koma, makuhani, alama ya koma, sadaka na matokeo yake. Eliya alijua mfumo wa ibada ya Baali, alijua pia makuhani wa Baali. Nimeandika hapa, alijua mfumo wa ibada, kaweka alama ya koma, makuhani, sadaka na matokeo yake. Eliya alijua mfumo wa ibada ya Baali, makuhani, sadaka na matokeo yake. Eliya alijua mfumo wa ibada ya Baali, makuhani, sadaka na matokeo yake. Baada ya kujua, alifanya maombi yaliyoathiri mfumo wote. Baada ya kujua, alifanya maombi yaliyoathiri mfumo wote. Baada ya kujua, alifanya maombi yaliyoathiri mfumo wote. Kwani ulikuwa naomba huoni matokeo? Ulikuwa naomba kitu ambacho hakipo. Nilipojua kwetu natambika na makondoo meusi, nilipoenda kwenye maombi kwa Mungu wangu, nilifanya toba juu ya sadaka ya kondoo mweusi na athari ya hiyo damu. Yaani kuwa kondoo mwenye rangi mweusi kuna sababu. Kuna watu wanatoa sadaka ya mbuzi, lakini unasikia mbuzi mweupe. Au kuna watu wanatoa sadaka ya jogoo, lakini unasikia jogoo mwekundu au jogoo mweupe au jogoo mwenye rangi aina fulani. Hawatoi kuku maadamu ni kuku. Kuna kuku na rangi ya kuku na aina ya kuku. Ile kiroho ina maana. Kwa hiyo unapojua mfumo mzima wa madhabahu ya umaskini ya kwenu, kile chote ambacho umekijua kinakupa sababu ya maombi ya toba, au kinakupa mwongozo wa maombi ya toba. Na yale maombi utakayofanya moja kwa moja yanakwenda kuathari kwa kiwango cha 100% cha nguvu ya hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sio kitu cha kukurupuka kirahisi. Ni kitu ambacho lazima upate maelekezo kamili ya Mungu kabla ya kwenda kugusa hivyo vitu. Yaani ni afadhali mpendwa uwe na hako kwa maskini lakini uwe hai kuliko kurupuka ukafe kesho. Lakini ukikaa na Mungu kapata maelekezo vizuri kama Eliya, mimi nakwambia hata kama ukoo mzima amesema tumegoma, tutaabudu miungu ya kwetu, lakini ukijua kanuni ya kupandia hiyo madhabahu, ukoo mzima unafunguliwa kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Labda nikusaidie hivi.
Kwa mfano, ukipambana binafsi utoke kiuchumi, ukiwa peke yako kwenye ukoo umefanikiwa, athari utakayoipata ni hii: matatizo ya wanaukoo wote ndiwe utakaye yatatua. Kwa hiyo miungu itakupiga kupitia nduguzo. Ndio maana Gideoni alijua kabisa madhabahu ya baba imeleta umaskini kwenye mji wote, kwenye jamaa yote. Alipokwenda kuishughulikia, ilileta matokeo kwenye jamaa na kwenye mji. Na kwa sababu alifuata kanuni, hata watu walipojua ya kwamba madhabahu imevunjika, wakaenda kupeleka kwenye miungu, wakajua isee, hii kazi ni ya Gideon. Ingawa aliifanya kwa siri usiku, lakini walijua ni Gideon, wakasema mtoe afe. Kwa hiyo unapokwenda kugusa madhabahu, vita ya kwanza ni wewe kufa. Kwa hiyo maelekezo kwa Mungu wako yanabadilisha kufa, yanabadilisha usife uishi. Ni maombi mazuri, yana matokeo chanya. Kuna maombi ukiyafanya wewe utafunguliwa wewe na vizazi vyako vinne vitapona. Inahitaji tu umwelewe Mungu wako na uende kwa maelekezo ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Soma Wafalme wa Kwanza 13:1-10 20:24, twende kwenye maombi. Wafalme wa Kwanza 13:1-10. Biblia inasema hivi: natazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana akafika Betheli. Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyu akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndiyo ishara aliyonena Bwana, tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Ikawa mfalme Yeroboamu aliposikia maneno ya yule mtu wa Mungu, akapiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli. Alinyosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni. Basi ule mkono wake aliounyosha ukakatika, wala hakuweza kurudisha kwake tena. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahu yakamwagika, sawasawa na ishara aliyotoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi sasa Bwana Mungu wako ukaniombee, ili nirudishiwe mkono wangu tena. Yule mtu wa Mungu akamwombea Bwana, akamwomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudisha tena ukawa kama ulivyokuwa kwanza. Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula wala sitakunywa maji mahali hapa, maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote wala usinywe maji wala usirudi kwa njia ile uliojia. Basi akaenda kwa zake kwa njia nyingine.
Wala hakurudi kwa njia ile aliyoijia Betheli. 20:24. Hata ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha, akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda, akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana, wala hukuishika amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji, hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaliingia kaburi la baba zako. Basi ikawa alipokwisha kula chakula kunywa maji, yule nabii aliyemrudisha akamtandikia punda, na alipokuwa amekwenda zake, simba alimkuta njiani akamuua. Maiti yake ikatupwa njiani, yule punda akasimama karibu naye, na yule simba naye akasimama karibu na maiti. Mungu asaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunajifunza kwa kina maelekezo ya Mungu? Na pale kwanza nilisema waombaji wengi wanaomba kwa kuiga maombi, na wanasema ninaomba kwa imani, lakini sio kweli, hawaombi kwa imani, bali wanaomba kwa kuiga imani za watu wengine. Biblia inasema hivi, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa ili imani ijengwe, lazima usikie neno la Bwana ujengwe kwenye hiyo imani. Tumekaa kwenye semina hii, kusudi la Mungu ni kujenga imani kwetu, ili tunapoingia kuomba juu ya uchumi tuombe kwa imani. Kile ambacho umesikia viwanja vitatu vya vita ya kiuchumi, imani inajengwa kwamba ili nifanikiwe kiuchumi lazima nipambane vita kubwa tatu: kwenye ardhi yangu, kwenye fikra zangu, kwenye mikono yangu. Kwa tayari imani imejengwa ndani, umeelewa hicho kitu. Sasa unapokwenda kuomba kwa ajili ya ardhi, umepata maelekezo ya kwenda kuiombea ardhi, lakini ile saa unaiombea ile ardhi, Mungu atakuja atakuambia kwa habari ya hiyo ardhi. Maana si kila ardhi inanajisiwa na kitu cha aina moja. Mungu anaweza akakwambia unaomba kwenye hii ardhi, lakini hapo wamefukia yai visa. Katikati ya vita ya kiuchumi, nilienda kulima mahali nikalogwa na uchawi wa yai visa, vitu vikafa. Yai visa haliwezi likatotoa kifaranga. Kwa hiyo ingawa ninaomba toba kwa ajili ya ardhi, lakini wakati ninatubu, Mungu atakuja kuniambia ni kitu gani kimewekwa kwenye ardhi. Anaweza akakwambia kwenye hii ardhi yako, ardhi wameichukua wamepeleka kwa mganga, imelogwa kule. Kwa hiyo uchumi wako wa hapa upo kwa mganga. Utakuwa unaomba juu ya ardhi ya kwenye ofisi ambapo umewekewa kiti chako unakaa. Wakati unaombea na kwenye ofisi, usiombee shule yote au kampuni yote, ombea kipande chako unapofanyia huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ile saa unaomba, unaambiwa unaombea hii ardhi, Lakini mwenzako ambaye alikuwa anafanya kazi hapa, aliyehamishwa, hiki kiti alileta mganga hapa, akaleta mapepo yakasimika hiki kiti kwa nguvu za kichawi. Lakini ulikuwa unaombea ardhi, unaambiwa kilichofanyika juu ya ardhi ikanajisiwa. Kunaambiwa umeombea ardhi, lakini ombea kiti. Sijui kiti na mafundisho kiti sio nakujia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema kiti, hebu sadaka ziwekwe mahali kwingine. Kitu yake madhabahuni, sadaka zisikae chini, tusije tukazipunguzia utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema kiti, sio kiti kama hiki, ni nafasi ya kiroho kwenye eneo unakofanyia kazi. Pale ofisini, pale kazini, katika ulimwengu wa roho una kiti unakaa, na katika ulimwengu wa mwili kuna kiti unakaa. Kwa hiyo mtu akija kwenye eneo anateka ile nafasi kiroho kichawi, anaimiliki kiroho kichawi. Anapomiliki ulimwengu wa roho, inapa msaada ulimwengu wa mwili. Sasa yule alikuwa anakaa kwenye kile kiti, alafu anahamishwa. Akihama, kile kilichofanyika kwenye ile ardhi bado kipo. Ukikaa kwenye kiti kinakukataa, kinasema umekaa kwenye nafasi ambayo sio ya kwako. Wangapi amenielewa? Haleluya. Umeenda kwenye frame kupangisha biashara. Ile frame kuna mwingine alikuwa hapo amehama. Ile frame aliita mganga akasimika kichawi. Kwa unapoingia kwenye ile frame ya biashara, unapoweka bidhaa, frame inakuambia umetoka wapi. Wewe sio mmiliki wa hapa. Kwa hiyo utafilisika kesho. Kwa nini? Umeingia kwenye madhabahu ya mtu aliyesimika kwenye uchumi wake, huko hukushughulikia madhabahu, umekuja imekupiga ile madhabahu. Kuna wanaofanya biashara magulioni, eneo ambalo lina miungu ya kila rangi, ya kila staili, ni mahali kwenye magulio. Kwenye gulio linaweza likaleta watu 100 kwenye siku moja, na katika watu 100, watu 90 wanakuja na miungu yao, wanaijengea madhabahu kwenye biashara yake. Kwa hiyo anapokuja pale ambapo anafanyia biashara yake, ulimwengu wa roho anaweka kiti cha miungu imsaidie kufanya ile biashara. Kwa utakuta eneo la gulio moja kuna miungu 90 inagombania wateja. Kwa hiyo unaweza ukafika pale ukashangaa hakuna kinachoendelea kiuchumi. Shida, umeingia mahali kuna miungu ya watu inafanya kazi. Kama unafanya biashara gulioni, pale ambapo unaweka biashara yako, fanya toba kwa ajili ile ardhi. Achilia toba kwenye ardhi na mbingu zake. Nyunyiza damu ya Yesu. Weka wakfu kwa Mungu wako, ambie Bwana Yesu, tuko hapa tunafanya biashara pamoja, na nitakachokipata wewe ni mwekezaji mwenzangu, hisa yako ni sehemu ya 10 ya faida ya hii biashara. Kwa hiyo Bwana Yesu atakuwepo pale akilinda sehemu yake ya 10.
Na ili aipate lazima aruhusu baraka ufanikiwe, ili na yeye uwekezaji wake wa sehemu ya kumi apate haki yake. Ndio maana nikasema juzi, kama upo kwenye semina hii hutoi fungu la kumi na huko tayari kutoa fungu la kumi, hii semina haikuhusu. Hii semina haikuhusu. Yaani kanuni namba moja kabisa ya kwanza kabisa kwenye masuala ya kiuchumi, kanuni ya kwanza au namba moja ni kutoa fungu la kumi kwenye mapato yako. Kwa sababu kama uko hivyo, Mungu aweze kukusaidia, kwa sababu umepewa vidogo unaiba, upewe vingi uibe zaidi. Kwa kama unataka somo la uchumi liwe la kwako, kuanzia leo hakikisha unamtolea Mungu sehemu ya kumi ya mapato yako yote. Haleluya, watumishi wa Bwana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtu alienda kwa imani, na mfalme alipomwambia akagoma, kwa sababu aliamini Mungu alichokisema ni hakika. Akaja nabii mzee, sema nabii mzee. Yaani kwa Mungu hakuna uzee. Kuna wazee 24 wako mbinguni, lakini nabii mzee akaja akamdanganya, akampa mawazo mengine yakapindua imani yake, akawekewa imani ya nabii mzee, akafia kwenye madhabahu ya Yeroboamu. Rehoboamu. Usiige maombi, jenga imani kwa Mungu wako. Yule alikuwa na imani kwa neno la Bwana na anaweza hatuka neno la Bwana. Imani chanzo chake ni kusikia. Alisikia kwa Mungu wake, akaja nabii mzee akampa neno lingine la uongo, akajenga imani nyingine kwenye msingi wa uongo, akafa. Kwa hiyo kwenye masuala ya maombi ya kushughulikia madhabahu ya maskini, tafuta kutembea na Mungu wako. Tembea na Mungu wako wapendwa. Yaani kwa haya tu ambayo umeyapata kwenye semina hii yanakutosha kuwa shujaa, yanakutosha kuwa na uelewa kwamba Mungu naanza hatua ya kwanza, hatua ya pili ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simama juu. Tumwabudu Mungu.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Sitaki kuwaingilia, sitaki kuwaingilia, lakini nimemwona Give akiimba utukufu ni wako.
Hallelujah.
Simame juu. Namba zile bahasha zipo tayari. Watu tunaposogea mbele, wapewe hizo bahasha. Hizo bahasha mziandae, wapeni watu bahasha. Hiyo sadaka itarudi Jumapili, itarudi bahasha sadaka Jumapili.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Utukufu ni wako.
Anapotenda kwako mpe utukufu. Unapomwabudu Mungu, zingatia kile ambacho unaabudu. Kwani tumeimba hilo pambio sahihi ya kwamba Mungu anapotenda mpe utukufu. Haleluya, ni kumsifu Bwana. Kwa hiyo hakikisha kabisa kile ambacho nataka leo kiwe kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Usitangulize maisha yako, usitangulize maisha yako, tanguliza kwanza makusudi ya Mungu. Mungu anatafuta mtu mmoja ambaye anasema, Mungu, nipo tayari kwa ajili ya kusudi lako. Kwani Mungu alimsaidia Eliya kwa ajili ya kusudi lake? Kwa nini Mungu alimsaidia Gideoni? Ni kusudi lake. Alitaka atukuzwe kwenye zile baraka, kuhakikisha kwamba Mungu unampa utukufu. Sema, e Mungu uliye hai, katika jina la Yesu ninakushukuru, umenipa maarifa, umenipa ufahamu, nimeelewa, nimepata ufahamu juu ya ile madhabahu ya familia yangu, juu ya ile madhabahu ya ukoo wangu, juu ya ile madhabahu ambayo Bwana imebeba umaskini kwangu mimi na familia na jamaa.
Ninakushukuru, umenipa maarifa, umenipa ufahamu, nimeelewa, nimepata ufahamu juu ya ile madhabahu ya familia yangu, juu ya ile madhabahu ya ukoo wangu, juu ya ile madhabahu ambayo Bwana imebeba umaskini kwangu mimi na familia na jamaa.
Nimepata siri ya ufalme wako.
Nimepata siri ya ufalme wako.
Kila madhabahu ina ukubwa wake, ina mfumo wake.
Kila madhabahu ina ukubwa wake, ina mfumo wake.
Niko hapa mbele ya madhabahu yako, ninainua mikono yangu, ni ishara kusarenda.
Niko hapa mbele ya madhabahu yako, ninainua mikono yangu, ni ishara ya kusalenda.
Kwa akili zangu mwenyewe siwezi, nimejaribu kwa miaka mingi nisione matokeo, lakini kwenye semina hii umenipa maarifa, umenipa ufahamu.
Kwa akili zangu mwenyewe siwezi, nimejaribu kwa miaka mingi nisione matokeo, lakini kwenye semina hii umenipa maarifa, umenipa ufahamu.
Ninaomba toba leo juu ya maombi niliyoomba vibaya nje ya maelekezo yako, na badala ya kutoka nikafungwa zaidi, nikatekwa zaidi.
Ninaomba toba leo juu ya maombi niliyoomba vibaya nje ya maelekezo yako, na badala ya kutoka nikafungwa zaidi, nikatekwa zaidi.
E Mungu uliye hai, niko hapa, ninaomba toba, ninaomba nirehemu, ninaomba damu ya Yesu inipatanishe na madhabahu yako, ile madhabahu ya mwana kondoo yenye damu ya Yesu, yenye damu ya Yesu inayonena, inayonena, inene leo kwa ajili yangu, Ikiwa e Bwana, iko roho ya mauti imenipiga kimya kimya, kwa sababu niliipandia madhabahu ya kiuchumi, ya familia, pasipo maelekezo yako.
E Mungu uliye hai, niko hapa, ninaomba toba, ninaomba unirehemu, ninaomba damu ya Yesu inipatanishe na madhabahu yako, ile madhabahu ya mwana kondoo yenye damu ya Yesu, yenye damu ya Yesu inayonena, inayonena, inene leo kwa ajili yangu. Ikiwa e Bwana, iko roho ya mauti imenipiga kimya kimya, kwa sababu niliipandia madhabahu ya kiuchumi, ya familia, pasipo maelekezo yako.
Ninaomba nirehemu.
Ninaomba unirehemu.
Leo ninasarenda mbele ya madhabahu yako.
Leo ninasarenda mbele ya madhabahu yako.
Maombi yangu leo ni kupata maelekezo, ni kupata maelekezo kutoka kwako juu ya madhabahu kwenye familia iliyobeba umaskini, juu ya madhabahu kwenye ukoo wangu iliyobeba umaskini.
Maombi yangu leo ni kupata maelekezo, ni kupata maelekezo kutoka kwako juu ya madhabahu kwenye familia iliyobeba umaskini, juu ya madhabahu kwenye ukoo wangu iliyobeba umaskini.
Ninaomba kwako, nipe kujua mfumo wa ibada, nipe kujua sadaka zilizotolewa, nipe kujua wale makuhani walisimamaje kwenye hiyo madhabahu, maana kila mtumishi wako uliyemtuma kuipandia madhabahu hakwenda kwa akili zake, bali kwa maelekezo yako.
Ninaomba kwako, nipe kujua mfumo wa ibada, nipe kujua sadaka zilizotolewa, nipe kujua wale makuhani walisimamaje kwenye hiyo madhabahu, maana kila mtumishi wako uliyemtuma kuipandia madhabahu hakwenda kwa akili zake, bali kwa maelekezo yako.
Maana Gideoni alipoenda kwa maelekezo yako, wale watu wa mji waliposema atolewe afe, kwa sababu alienda kwa maelekezo yako, alikuwa hai, alikuwa hai, ulimpigania.
Maana Gideon alipoenda kwa maelekezo yako, wale watu wa mji waliposema Sema atolewe afe, kwa sababu alienda kwa maelekezo yako, alikuwa hai, alikuwa hai, ulimpigania.
Na yule mtumishi wako aliyetoka Yuda kwenda pale kwenye ile madhabahu ya Yeroboamu, alipoenda kwa maelekezo yako, hata ule mkono wa mfalme ulioinuliwa, ulionyoshwa kwake, ulikatika, ulikatika.
Na yule mtumishi wako aliyetoka Yuda kwenda pale kwenye ile madhabahu ya Yeroboamu, alipoenda kwa maelekezo yako, hata ule mkono wa mfalme ulioinuliwa, ulionyooshwa kwake ulikatika, ulikatika.
Kuna nguvu kwenye ufalme wako inatupigania nje ya maombi yetu, nje ya kukemea, tunapoenda kwa maelekezo yako.
Kuna nguvu kwenye ufalme wako inatupigania nje ya maombi yetu, nje ya kukemea, tunapoenda kwa maelekezo yako.
E Mungu, yule mtumishi alipotoka kwenye imani akasimama kwenye imani nyingine, kwa mtumishi aliyesema uongo
Ee Mungu, yule mtumishi alipotoka kwenye imani akasimama kwenye imani nyingine, kwa mtumishi aliyesema uongo alikufa.
alikufa. E Mungu, ninaomba imani yangu ijengwe kwenye neno lako, kwenye maelekezo yako.
Ee Mungu, ninaomba imani yangu ijengwe kwenye neno lako, kwenye maelekezo yako.
Umenileta kwenye hii semina kwa kadri ya neema yako ndani yangu, umeniamini, ninaweza nikasimama pamoja na wewe na hiyo madhabahu iliyobeba umaskini ikaanguka, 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 E Mungu, ninakuja kwako, sikia maombi yangu, sikia maombi yangu.
Umenileta kwenye hii semina kwa kadri ya neema yako ndani yangu, umeniamini, ninaweza nikasimama pamoja na wewe na hiyo madhabahu iliyobeba umaskini ikaanguka, ikaanguka, ikaanguka. Ee Mungu, ninakuja kwako, sikia maombi yangu, sikia maombi yangu.
Ninaposema mbele zako
Ninaposema mbele zako unisikie, unipe maelekezo.
unisikie, unipe maelekezo, Nisikilize, utakwenda kuomba mwenyewe kwa mdomo kwa Mungu wako. Mwambie Mungu, niko hapa. Mwambie tu Mungu, nataka nipe maelekezo. Nimeomba miaka mingi sina matokeo, lakini kama ulimpa Gideon maelekezo akavuka na kusudi likatimia, mimi nami inawezekana. Leo maombi ya leo ni haya tu. Omba maelekezo ya Mungu wako, namna gani ulipalia madhabahu ikaanguka, namna gani unatakiwa uombe. Omba Mungu akupe maelekezo, ile madhabahu ya kwenu ilitolewa sadaka za namna gani. Omba Mungu akupe hata wazee wa familia wakuambie. Omba Mungu akupe maelekezo sahihi, ili ukiomba ombe sahihi. Enda mbele za Bwana. Watumishi wa Mungu, kamateni maiki, ombeni. Hebu omba mwinjilisti, ombeni. Hebu omba kwa ajili ya hawa watu. Omba unavyoweza kuomba. Kila mtu aombe.
Jina la Yesu, ninasogea mbele zako Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, pasipo hatuwezi Bwana.
Hii ni saa yako binafsi. Ni saa yako binafsi. Ni saa yako binafsi na Mungu wako. Hakuna mtu wa pili na wewe. Usisubiri kuombewa.
Tunaomba maelekezo yako, tunaomba msaada wako, tunaomba msaada wako.
Usisubiri kuombewa. Hiyo madhabahu ni ya kwenu. Wewe ndio mwathirika.
Wewe ni Mungu unayesema, ni Mungu unayesema, tunaomba neema ni Mungu unayesema.
Wewe ndio mwathirika. Hii muda mfupi wa maombi. Hakikisha unasema kitu mbele za Bwana.
Tunaomba maelekezo katikati ya tunaomba maelekezo jioni ya leo.
Muda mfupi wa maombi. Hakikisha unafanya kitu mbele za Bwana.
Muda mrefu.
Hakikisha unaomba kitu mbele za Bwana. Muda mfupi wa maombi. Hakikisha unaomba. Hakikisha unaomba. Hakikisha unaomba. Hakikisha unaomba. Hebu omba kwa Mungu wako. Hebu mwambie Mungu. Sema na Mungu. Alisubiri maombi yako. Alisubiri maombi yako. Alisubiri maombi yako. Kwenye hali yoyote omba. Hata kama ukame omba. Hata kama hakuna upenyo omba. Shetani anaweza kuruhusu rahisi. Ukaomba, anajua matokeo yake, anajua madhara yake.
Jina la Yesu.
Shetani anajua haya maombi ni mabaya kwake.
Tunaendelea kuomba damu ya Yesu, tunaendelea kuomba damu ya Yesu ikaingilie kati, e Bwana, kutusaidia kujua zile madhabahu ambazo zimejengwa kwenye familia zetu, zimejengwa e Bwana kwenye familia zetu.
Shetani anajua haya maombi yatamwathiri. Hata kama unashinda kuomba, ng'ang'ana, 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 ng'ang'ana.
Baba, ninainua kusanyiko hili mbele zako. Baba, ninaenda kuinua kusanyiko hili mbele zako.
Baba, katika jina la Yesu aliye hai, wako watumishi wako wanafuatilia kwenye mitandao ya kijamii, wanaofuatilia Facebook, wanaofuatilia YouTube.
Mungu, jifunue kwa kila mtu. Mungu, jifunue kwa kila mmoja, sawa sawa na madhabahu ambayo ipo kwenye familia na kwenye ukoo, jinsi ambavyo imejengwa na namna ambavyo sadaka zimetolewa.
Mungu uliye hai, naomba mkono wako saa hii uwe mahali walipo, walioko nje ya nchi, walioko Tanzania, wanaofuatilia maombi haya kwa njia ya mitandao ya kijamii.
Mungu, toa maelekezo kwa kila mtu, toa maelekezo kwa kila mtu binafsi, toa maelekezo kwa kila mtu binafsi, ajue namna sadaka zilitolewa juu ya madhabahu iliyojengwa kwenye ukoo, namna ambavyo e Mungu walifanya ibada kwenye hizo madhabahu.
Mungu uliye hai, ninaomba uachilie hao mahali walipo saa hii wanapofuatilia maombi. Mungu uliye hai, ninaomba e Bwana, ninaomba Bwana ukaseme nao, wape maelekezo, wape ufahamu, wape kuelewa ni kitu gani ambacho Mungu anakikusudia, wape kuelewa ni kitu gani ambacho unakikusudia, wape kuelewa ni kitu gani ambacho umekikusudia, wape kuelewa ni kitu gani ambacho umekiazimu.
Mungu, toa maelekezo yako kwa mama huyu ambaye jioni ya leo anasogea mbele zako kwa ajili ya kutaka shauri lako na maelekezo yako. Tunajua Roho Mtakatifu anaweza kusema na sisi. Tunajua Roho Mtakatifu anaweza kusema na kila mtu. Tunajua wako wazee wa ukoo, tunajua wako wazee wa kimila ambao wanaweza kutoa tafsiri sahihi juu ya hizo madhabahu.
Wape Bwana, wape maelekezo, wape maelekezo kujua ule mfumo wa ibada kwenye madhabahu zao, wape maelekezo juu ya kile ambacho kinafanyika katika ukoo wao, katika jamaa yao.
Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, mtazame baba huyu ambaye saa hii anasogea mbele zako akitafuta neema yako Bwana ya kujua madhabahu iliyojengwa kwenye familia na kwenye
Wape macho ya kuona, wape macho ya kuona, wape macho ya kuona, wape kusikia, wape maelekezo ni kitu gani
Katika jina la Yesu,
ukoo, ya kujua namna
ambavyo
katika
madhabahu
vimefanyika kwenye madhabahu za
jina la
imejengwa kwenye
kwao.
Yesu,
Endelea kuomba,
familia na ukoo,
katika jina
unayefuatilia
jinsi ambavyo ilijengwa hiyo
la Yesu,
Facebook, tuma kwa mahali
madhabahu na
katika jina
hapa, endelea
kanuni ambazo
la Yesu.
kuomba, endelea kuomba,
zipo kwenye hiyo madhabahu na
Usiwe kimya, e Bwana,
ungana nasi kwenye maombi.
maelekezo ambayo
Mungu yuko mahali ulipo, unayefuatilia
usiwe kimya, e
yapo juu ya hiyo
YouTube,
Bwana.
madhabahu.
endelea kuomba, endelea
Sema
Baba, katika jina la
kuomba
nasi Bwana,
Yesu,
kwa jina la Yesu.
sema nasi e Bwana, sema nasi e Bwana.
sema nasi kupitia Roho Mtakatifu, sema nasi kupitia neno lako Bwana, sema nasi kupitia wazee, katika jina la Yesu Kristo.
Tuonyeshe Mungu wa mbinguni pale tulipokwama. Tunaomba maarifa yako, tunaomba maarifa yako.
Baba, ninatamani ukajidhihirishe kwa kila mtu binafsi, jidhihirishe Bwana kwa kila mtu binafsi, jidhihirishe Mungu uliye hai kwa kila mtu binafsi ambaye ndani ya moyo wake anatamani ya kufahamu Mungu, anatamani kujua madhabahu jinsi ilivyojengwa, anatamani kujua jinsi ambavyo kumetolewa sadaka kwenye madhabahu za ukoo na kwenye madhabahu za familia, katika jina la Yesu Kristo.
Tumekwama muda mrefu, tumekwama muda mrefu na tuelewi namna kutoka. Tunaomba msaada wako Mungu, usikaa kimya, Mungu usiyenyamaza. Tunaomba maelekezo yako, tunaomba utuelekeze Bwana. Fungua masikio yetu ya ndani, tusikie ile sauti yako ikitupa maelekezo, ikitupa maelekezo katika jina la Yesu.
Mungu, tupeleke ulimwengu wa roho, tupeleke Bwana ulimwengu wa roho, tupeleke kwenye vijiji ambavyo tumezaliwa, e Mungu uliye hai, tupeleke Bwana kwenye zile madhabahu ambazo zimejengwa kwenye familia zetu Baba, katika jina la Yesu.
Fungua masikio huyo mama akasikie sauti yako ikimpa maelekezo. Masikio ya huyu baba, ya huyu kijana, akasikie maelekezo yako
Baba, katika jina la Yesu,
Endelea kuomba, endelea
katika
tupeleke kwa jina
kuomba, endelea
jina la Yesu,
la Yesu, tupeleke kwa
kuomba, achilia maombi,
katika jina la Yesu,
damu ya Yesu, tupeleke kwa
achilia maombi,
katika
jina la
achilia maombi.
jina la
Yesu,
Mazingira
Yesu,
tupeleke kwa
yakisikuzuie
katika
damu ya
kuomba,
jina la Yesu,
Yesu, kupitia ndoto e Bwana,
mazingira yakisikuzuie kuomba.
katika jina la Yesu.
ukaseme nasi
Unavyozidi
Roho
Mungu,
kuomba, unavyozidi
Mtakatifu,
kupitia Roho
kuomba,
Roho
Mtakatifu,
mbingu zinafunguka.
Mtakatifu,
ukaseme nasi e Bwana,
Unavyozidi kuomba, mbingu
masikio yetu ya ndani
kupitia Mungu uliye hai,
zinafunguka.
yakafunguliwe, masikio
wahenga walio kwenye koo
Unavyozidi kuomba,
yetu ya ndani
zetu, tukapate kujua Mungu
mbingu zako zinafunguka,
yakafunguliwe,
namna madhabahu
zinafunguka.
tukasikie
Acha Bwana
zimejengwa,
Bwana
asikie, acha Bwana
tukapate kujua e
ukisema nasi,
asikie, acha Bwana
Bwana namna
tukasikie
asikie.
madhabahu
Bwana
Endelea kuomba,
zimesimamishwa, tukapate
maelekezo yako,
mwambie Mungu, mwambie Mungu.
kujua e Mungu kanuni juu ya hizo madhabahu zilizowekwa e Mungu juu ya wazee wa ukoo.
maelekezo yako, maelekezo yako, maelekezo yako. Roho Mtakatifu, ukatusaidie, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana,
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunaachilia damu Yesu, tunaachilia damu Yesu ili tupate ufunuo e Bwana, tunaachilia damu Yesu
Mungu aliye hai, Baba, tunaomba maelekezo yako
katika jina la Yesu,
ili tupate ufunuo e Bwana juu ya
tuweze kuelewa, tuweze kuelewa
katika jina la Yesu,
kila madhabahu iliyojengwa,
hizo madhabahu
katika
juu ya kila
zimejengwa
jina la Yesu.
madhabahu iliyojengwa
kwa namna gani.
Roho
Mungu aliye hai,
na kanuni zake juu ya ile
Mtakatifu, Roho
tupe kuelewa hizo
madhabahu.
Mtakatifu,
madhabahu
Natamani Mungu tukaweze kujua,
Roho Mtakatifu,
zimetolewa kwa mfumo gani.
natamani Bwana tukaweze
Mungu
fungua
kujua,
tunaomba tupe kuelewa
masikio yetu,
tunatamani Bwana tukaweze
hizo madhabahu
fungua masikio yetu,
kujua.
zimetolewa
Kajifunue Mungu katikati
fungua
sadaka za namna gani.
yetu, kajifunue Bwana
masikio yetu, fungua
Mungu aliye hai, Bwana,
katikati yetu, kajifunue Bwana
masikio yetu,
tusemeshe,
katikati yetu,
tusikie maelekezo
tusemeshe, tusemeshe
kajifunue Bwana katikati yetu.
kutoka kwako
mfumo
Kila mtu
Bwana,
wa
Mungu uliye hai,
kutoka kwako
ibada kwenye koo zetu.
tunatamani
Bwana.
Mungu
ukajifunue kwake,
Tumesikia
tusemeshe
tunatamani
maelekezo kwa
mfumo wa
ukajifunue kwake,
watu wengi,
ibada kwenye koo zetu.
tunatamani ukajifunue kwake
lakini leo
Mungu tusemeshe
katika jina la Yesu.
tupate maelekezo kutoka kwako Bwana, katika jina la Yesu.
mfumo wa ibada kwenye koo zetu. Waliabudu vipi? Walitoa sadaka vipi? Tupe kuona hizo madhabahu zina nguvu kiwango gani.
Tupe maelekezo kutoka kwako, tupe maelekezo kutoka kwako.
Tupe maelekezo jinsi gani ya kupandisha.